Studio tunao wageni kutoka Wizara ya Katiba na Sheria. Wageni wetu karibuni sana ndani ya studio zetu za UFR 99.3.
Asante.
Nashukuru sana.
Na Swahiba, katika mahojiano haya basi, kwa niaba yake Tamali Meliki Oil, mimi ni Salma Abdul, tutakuwa pamoja katika kuzungumza, lakini pia Swahiba una nafasi nzuri ya kushirikiana na sisi kwa kuandika ujumbe wako mfupi wa maandishi kama utakuwa una swali, una maoni, una ujumbe wote kuhusiana na kampeni hii ya msaada wa kisheria kutoka hapa mkoani Tabora, basi shirikiana na sisi ndani ya 0699 42 27 37. Swahiba, hapa studio ninaye Nixon Maleko ambaye ni mratibu wa kampeni, lakini pia ni mwanasheria, ni wakili wa serikali kutoka Wizara ya Katiba na Sheria. Karibu sana ndani ya 99.3.
Nashukuru sana.
Asante. Lakini pia ameambatana na Kaslida Chimagi, afisa sheria kutoka Wizara ya Katiba na Sheria. Karibu sana.
Nashukuru.
Karibu pia mkoa wetu wa Tabora, karibu Radio Uyui.
Asante.
Mbali na hapo pia yuko Jipti Rwegugera. Kumradhi. Jipti, karibu sana.
Asante.
Yeye ni mtumishi kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, lakini pia ameambatana na afisa habari kutoka mkoa wa Tabora, Robert Magaka, karibu pia ndani ya 99.3. Na Swahiba, katika haya yote ambayo tunayo yajadili hapa ni kuhusu kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, na mkoa wa Tabora ni miongoni mwa mikoa sita ambayo kampeni hii itakwenda kuzinduliwa tarehe 25.
Kampeni hii ilizinduliwa rasmi mwaka 2023 mwezi Aprili pale makao makuu ya nchi kwa maana mkoa wa Dodoma, na aliyezindua rasmi kampeni hii ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim. Na lengo la kuzindua kwa kampeni hiyo ni kuweza kufikisha hizo huduma za misaada ya kisheria katika mikoa yote Tanzania, na si tu Tanzania bara, hata Tanzania visiwani. Jumla ya mikoa ambayo inakusudiwa kufikiwa ni mikoa yote 26 kwa upande wa Tanzania bara na mikoa mitano kwa upande wa Tanzania visiwani au Zanzibar. Kwa hivyo jumla ya mikoa 31 ya Tanzania inakusudiwa kufikiwa na kampeni hii. Kwa hiyo tangu imezinduliwa kampeni hii mpaka sasa imefikiwa mikoa 11 mpaka sasa tunavyoongea. Na sasa hivi kama alivyozindua mwendelezo wa utekelezaji wa kampeni hii juzi Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Ndumbaro, imeratibiwa kampeni hii kufanyika katika mikoa sita kwa pamoja. Pamoja na mikoa hiyo ni mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Mtwara, mkoa huu wa Tabora na mkoa wa Geita. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba si mkoa tu wa Tabora bali na mikoa mingine yote ambayo imesha kwisha fanyika kampeni hii na ambayo inaendelea kufanyika kampeni hii. Na lengo la kampeni hii ni mpaka kufikia mwaka 2026 basi mikoa yote Tanzania hiyo imeshaweza kufikiwa na kampeni hii.
Wizara na wadau wa sheria tumejipanga kufika kwenye kila halmashauri za mkoa huu wa Tabora, halmashauri 8, na katika kila halmashauri patakuwa kuna kata pamoja na vijiji. Tutakuwa na kata 10 pamoja na vijiji vitatu kwa kila halmashauri. Kwa hiyo kwa kila siku ambapo hii timu ya hawa wataalamu itaenda kwenye hizo sehemu husika, itajitahidi isiwe chini ya vijiji vitatu pamoja na kata 10 kwa siku. Kwa hiyo hiyo ndio kwa namna gani tutafikia walengwa wa kampeni hii. Asante.
Zungumzia kuhusu kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ambayo itazinduliwa hapa mkoani Tabora kwenye viwanja vya Chipukizi Januari 24, 25, basi hata kule halmashauri ya Nzega, halmashauri ya mji wa Nzega, kwenye halmashauri zote, basi kule pia kampeni hii itaendelea na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu, na elimu itakayotolewa ni katika masuala mbalimbali ya kisheria, masuala ya ardhi, masuala ya haki za binadamu na utawala bora, masuala ya mirathi, ndoa, ukatili wa kijinsia, utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala, madai, jinai, lakini vile vile itahusisha huduma ya usajili na utoaji wa vyeti vya kuzaliwa pamoja na vifo. Na Swahiba, hapa studio tulikuwa na Nixon Maleko ambaye yeye ni mratibu wa kampeni lakini pia ni wakili wa serikali kutoka Wizara ya Katiba na Sheria. Tulikuwa na Kaslida Chimagi ambaye ni afisa sheria kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, bila kumsahau Jipti Rwetugera. Nimeitamka vizuri?
Rwetoijera.
Nashukuru sana. Yeye ni mtumishi kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, lakini pia umeambatana na Robert Magaka ambaye yeye ni afisa habari Kutoka mkoa wetu wa Tabora. Kwa pamoja tunasema karibuni tena na tena ndani ya studio zetu za 99.3. Karibuni sana.